Basi lingine limekuja la pili. Kesho tena anaanza tena. Unajua basi limekuja mawili. Limekuja la kuwekwa brand za Simba ambayo itaandikwa baba yako analo. Umeona? Yaani itapigwa brand za Simba.
Inakuuliza swali, babako analo.
Alafu nako anaulizwa babako analo. Na goli la Chama pia litawekwa pale. Alafu kwa taarifa za ndani kabisa kabisa, ile basi baada ya kufanya vile itazinduliwa siku Simba anakabidhiwa ubingwa wa ligi kuu.
Jumapili ya wiki hii.
Jumapili. Sikiliza kwanza hiyo ratiba hiyo. Siku ya saa 4 asubuhi Jeruti tunaenda kumuombea, kumpigia maombi. Kwa sababu watu wana tabia, anaweza akaja afu baadaye akaondoka. Kumpigia maombi abaki ndani ya Simba. Sasa niambie, mtu ana mwaka mmoja katumia bilioni 5, wakati bilioni 5 zimetumika kwa miaka 5 kwa miaka ya nyuma. Wewe bado hujanielewa.
Sawa bana, Jumatatu leo kumekucha, ni Juni 8 leo. Ni tarehe 8 mwezi wa 6 2026. Bwana, tuko studioni hapa, mimi naitwa Rashid Kasim. Yako mengi sana kimichezo, ziko taarifa nyingi ambazo mitandaoni umekuwa ukiziona kuhusu basi la Simba lile Irizar. Taarifa zilianza wiki iliyopita, basi limefika likapelekwa gereji na mambo yakawa mengi, lakini zimekuja kuibuka jana juzi taarifa za wachezaji wa Simba kugomea mazoezi kwa sababu ya kutokulipwa mishahara yao. Matukio yamekuwa ni mengi, lakini Young Africans kule kuna issue ya kocha, manake aliondoka kocha Pedro Gonçalves na kukumbusha. Kwa hiyo mpaka sasa Yanga wanaelekea mwishoni mwa msimu, manake wanaangalia kocha gani sahihi wa kuja kuchukua mikoba ya kuziba nafasi hiyo, ingawa kwa sasa timu iko chini ya kocha Abdelhamid Moallin. Lakini wamekuwa wanatajwa makocha kadhaa, ambapo kuna namna amekuwa akihusishwa kocha wa zamani ambaye wanasema kwamba inasema kwamba yeye ndo alitengeneza ule msingi wa Yanga hii, kocha Nasreddine Nabi Mtunisia. Lakini niliona pia mahojiano yake na gazeti la Mwanaspoti. Nabi aliulizwa Yanga imeferi wapi kwenye usajili wa msimu uliopita. Alizungumza vitu kadhaa kama aliwakingia kifua mabosi wa Yanga, akasema unaweza usiseme kwamba viongozi walifeli kwenye usajili kwa sababu hawa wachezaji mpaka wanasajiliwa kule walikokuwa wanacheza walionyesha viwango bora vikawavutia Yanga kuwasajili. Hii inaweza kuwa sababu ya kuwakingia vifua viongozi wa Yanga kwamba wachezaji viwango vyao walikokuwepo awali walikuwa na viwango bora, lakini baada ya kusajiliwa kuja Yanga wameshindwa kuonyesha kile kilichofanya wakasajiliwa. Yako mengi, lakini niko na mchungaji wa Simba hapa, nataka tuzungumze naye kuhusu Irizar. Lakini hizi taarifa mbona zinavuja sana, wachezaji kugomea wachezaji kugoma kisa mshahara, basi Ali Kamwe aliposti basi la Simba liko gereji, tairi lile na vitu vingine vingi. Mambo yalikuwa ni mengi. Niko naye hapa anaitwa Rashid Kasim, njoo tuungane kwenye maongezi yangu mimi na mchungaji wa Simba. Karibu bwana studioni. Mengi sana. Mimi nataka tuzungumzie masuala kadhaa. Tuanze na Irizar ambalo Ali Kamwe anasema jasusi alimdokeza. Hebu tuanze na hapo.
Kwanza mimi nimefurahi kwanza nikueleze bwana Rashidi. Siku hizi mimi sihoji sehemu ambayo ina IC. Kama una IC usiniite. Mimi sasa hivi mambo yamebadilika. Kwa sababu kama tumepigwa sana na vumbi. Kwa hiyo sisi sasa hivi sehemu kama haina IC wala usihangaike kuniita. Mambo yamebadilika, mchungaji sio yule, mchungaji ni mtu mwingine sasa hivi. Kama una IC usiniite, leo ni tangazo. Mambo yamebadilika kwa ujumla sasa hivi. Hiyo namba moja.
Twende kwenye Irizar sasa.
Sasa Irizar sasa. Kwa kumshukuru ni Ali Kamwe. Ali Kamwe katufanyia kazi kubwa sana na tunampa pongezi kwa kazi ambayo ametufanyia watu wa Simba. Wana Simba tumunge mkono Ali Kamwe.
Wana Simba mumuunge mkono.
Anatupigia promo za kutosha, katupigia kwenye jezi tumeuza za kutosha. Umeona bwana? Kaja tena katupigia kwenye hii ya gari. Umeona bwana? Jinsi gani anatunga mkono na jinsi gani anatuonyesha kwamba anaipenda Simba. Anaipenda Simba toka moyoni. Ndio maana unakuta saa nyingine anajaribu kuikosoa, saa nyingine anatuelekeza tufanye nini. Kwa hiyo Ali Kamwe tunampa maua yake.
Yaani kwamba sijakuelewa kwamba Ali anaipenda Simba.
Si mwana Simba wenzetu. Sasa kama katupigia promo ya jezi tukauza za kutosha, sasa hivi katupigia promo ya Irizar. Umeona bwana?
Kwa kukumbusha hilo tukio la jezi na ulisema yani lilikuwaje?
Jezi ilikuwa hivi. Jezi hazijatoka, yeye habari anazo kwamba jezi zimetoka. Si umeelewa? Na ile kusema zimetoka alizitawanya kila sehemu. Jezi zipo na zimevuja hizi hapa. Sasa tupiga promo huyo. Mtu ambaye wa marketing hawezi kufanya biashara hiyo hata siku moja. Kwamba hawezi kukutangazia biashara yako wewe, hawezi.
Yeye yule ni brand kubwa, yuko ndani ya Yanga Afrika, wanamtegemea. Kwa nini useme brand ya mtu mwingine? Ahmed Ally umekusikia siku moja akisema jamani jezi ya Yanga iko hivi iko hivi. Ukisema vile umepromo. Si umeelewa? Ila anapiga promo kwa watu wa Yanga, wanamsikiliza mpaka watu wa Simba. Ndio maana jezi zilizopita mpaka watu wa Yanga wamevaa kwa promo ambayo alipiga Ali Kamwe. Kwa hiyo Ali Kamwe kazi anayotufanyia ni kumshukuru Mungu tumepata watu wawili kwa kazi moja. Haya, Irizar imekuja. Nani alijua? Yeye ndio wa kwanza. Irizar jamani imekuja. Lakini bwana Irizar ninavyoiona bati la huku limepinda, litengenezwe. Na ninavyoiona ipigwe rangi.
Ali huyo.
Ali huyo sasa utamkataa vipi? Kwa hiyo ni mtu ambaye anatupeleka juu. Mtu ambaye anatupeleka juu na kumkumbatia Ali.
Kwa nini ni mwana Simba? Unasema.
Sasa anasema Yesu mwenyewe amsemeje? Mtawatambua watu kwa matendo yao.
Kwa hiyo matendo ya Ali Kamwe yanakufanya uamini ni mwana Simba.
Sasa utamkataa vipi?
Au kwa sababu baba yake ni
Kwa sababu promo anayopiga hata mwana Simba hajawahi kupiga promo hivi.
Au kwa sababu baba yake ni Simba naye.
Je, umewahi kumuona hata Ahmed Ally? Anamwacha kwanza apige promo, akimaliza Ahmed Ally ndo anaingia sasa. Yaani anafanya finishing. Hapo wana Yanga wanaanza kumstukia. Kwa nini haya matukio yanatokea usinyamaze?
Matukio ya vipi?
Ya kupromote mambo ya Simba. Unajua yule akosoi
Yani kuna wanayanga wameanza
wenye akili ya mbali sana ambao wanaona mbali kwamba huyu mtu anapiga promo mambo ya Simba hii mara ya pili, si mara ya tatu anapiga promo. Basi lingine limekuja la pili. Kesho tena anaanza tena. Unajua basi limekuja mawili. Limekuja la kuwekwa brand za Simba ambayo itaandikwa baba yako analo. Umeona? Yaani itapigwa brand za Simba.
Inakuuliza swali, babako analo?
Baba alafu nako anaulizwa babako analo. Na goli la Chama pale litawekwa pale. Alafu kwa taarifa za ndani kabisa kabisa, ile basi baada ya kufanya vile itazinduliwa siku Simba anakabidhiwa ubingwa wa ligi kuu.
Basi la Simba inazinduliwa siku Simba anakabidhiwa ubingwa wa ligi.
Ubingwa wa ligi kuu. Sio maana pili limeingia basi.
Ubingwa wa mwaka gani?
Si mwaka huu. Kwani unajua Simba bingwa? Uko huko mbali wa rafiki yangu. Simba bingwa NBC. Shida yenu mpaka muone, si mkiambiwa kabla muamini. Yanga Yanga kuongoza ligi kwani ndio issue, kwani Simba hajawahi kuongoza ligi?
Simba bingwa ni B6. Kwani anaongoza ligi sasa hivi nani?
Shida inakuja hivi, Yanga amekuwa na pointi 8. Zimebaki hizi. Sio mbili, 8 zimepuruka zote zimebaki 2. Simba kuna Simba ubingwa. Simba ni bingwa NBC, Simba bingwa wa CRDB. Yote anabeba. Hii yote ya kudhihirisha kwamba Simba safari wako serious. Userious unaanza kwa Jayrutty.
Hawa wachezaji unaosema Simba anabeba
Ngoja kwanza hii sehemu. Huu serious unaanza kwa Jayrutty, mambo anayofanya hajawahi kufanywa na mtu yoyote hapa, hajawahi kufanya. Huu ndio ukweli wenyewe.
Hapa wapi?
Hapa Tanzania wa kununua ile basi unajua bei gani?
Nikajua hapa studio.
Nikitaja hapa msimu kakimbia bure bei yake. Hasa kanunua mawili kwa mpigo na yote yashakuja. Hajawahi kufanya mtu yoyote haya mambo, hajawahi kufanya. Jayrutty kafanya.
Hata tajiri.
Na Jayrutty
Hata tajiri.
nani?
Mohamed Dewji.
Sisi tunasema hajawahi kufanya yoyote. Elewa tu.
Umesema mtu yeyote.
Hajawahi kufanya mtu yoyote. Kafanya nani? Jayrutty. Na tumepanga siku ya Jumapili ni siku ya kumwombea Jayrutty.
Jumapili ya wiki hii.
Jumapili ya Jumapili. Sikiliza kwanza hiyo ratiba hiyo. Siku ya saa 4 asubuhi Jayrutty tunaenda kumuombea, kumpigia maombi. Kwa sababu watu wana tabia, anaweza akaja afu baadaye akaondoka. Kumpigia maombi abaki ndani ya Simba. Sasa niambie, mtu ana mwaka mmoja katumia bilioni 5, wakati bilioni 5 zimetumika kwa miaka 5 kwa miaka ya nyuma. Wewe bado hujanielewa.
Subiri.
Ngoja kwanza hiyo eneo la msingi hilo. Kakaa mwaka huu katumia bilioni 5, wakati bilioni 5 zinatumika ndani ya miaka hii 5. Kanunua wachezaji watano magari. Tajiri yeye kafanya hiyo swala. Wachezaji watano kanunua magari.
Ngoja kwanza mimi nitarudi hapo.
Unajua unataka kumrusha sasa hivi.
Hapana, nitarudi hapo kwenye hiyo hoja.
Wewe hii sehemu nilikopata wahai hapa hapa natembea.
Sawa, nitarudi sikutoi hapo.
Wewe unataka unitoe.
Tutarudi hapo kwa Jayrutty. Tutarudi kwa Jayrutty, mimi nitakukumbusha.
Nitasahau. Mtu wangu umeenda nitasahau.
Unasema Simba atakuwa bingwa, lakini lazima wachezaji wafanye kazi. Inatajwa wachezaji wa Simba wamegomea mazoezi kisa mishahara.
Hiyo si ndio neno kwamba mambo ya promo.
Sasa narudia swali. Inatajwa wachezaji wa Simba wamegomea mazoezi kisa hawajalipwa mishahara. Ni hili swali nikasema nikuulize kwa sababu siwezi kumuuliza mwana Simba ambaye yuko Songea huko, wewe upo karibu pale.
Si ndio nakueleza kwamba hivi alianzisha nani, alisema hayo maneno?
Ya hizi taarifa.
Kwa taarifa umesikia kwa nani?
Nimeona Ali Kamwe kaposti na watu wengine.
Wewe kama unanielewa sana sasa. Sasa unaanza kunielewa sasa. Wewe unganisha cheni sasa. Unaweza kugundua sasa.
Kwa hiyo inamuuma.
Inamuuma vipi sasa hapo tuelewe?
Sio wachezaji wake.
Wachezaji wa Simba.
Sasa sio umeelewa? Kwa nini Yanga maneno ya Yanga hayazungumzi? Haipendi Yanga, yuko kazini. Unaelewa? Yaani mwanamke hakupendi lakini yuko kazini, anaishi na wewe lakini hakutaki. Anakula hela zako. Wanachofanya yeye. Uwezekani baba akawe Simba, afu yule akawa Yanga, umewahi kuona? Wale wote kitu hiki kimoja.
Wale
Baba Simba, mtoto Simba.
Ali Kamwe na baba.
Sasa hata wakati wanaongozana tokea zamani, shamba la bibi wakati anamshika mkono. Mtoto alikuwa anaenda Simba kwa vazi ya Simba. Alwata alikuwa vazi ya Simba. River alikuwa vazi za Simba. Au kama ndivyo ni uongo tutoe.
Alwatani unamzungumzia Alwatani Abdulaziz pamoja na Privadi.
Sasa jezi wanavaa za Simba wamevaa. Tajiri mwenyewe mpaka kadi ya
Kwa hiyo watu walioko Yanga pale kwenye ile idara ya habari wote wamevaa jezi za Simba.
Simba Sports Club. Wakatae tutoe jezi.
Bugatti.
Sasa nakwambia hivi tutoe.
Haji Sunday Manara Bugatti.
Sasa wewe utasemeje sasa wakati ndo mfia timu?
Mheshimiwa diwani.
Yule sasa ndo mfia timu sasa.
Lakini sasa alisema yeye ni Yanga lialia, alikwenda Simba kwa ajili ya masuala hizi.
Wewe mbwe sana. Ana lolote. Anapozungumza siku zote mtu mwangalie hapa hapa. Hiyo nakupa hiyo kitu. Mtu kama anazungumza cha kweli mwangalie hapa. Hapa hata acheke vipi kitu kile cha kweli hapa hapa panjuki.
Ngoja tumalizie hiyo orodha ya watu ambao wa Simba wapo Yanga. Umemtaja Abdulaziz, umemtaja Priva, umemtaja Ali Kamwe, tumemtaja Bugatti,
Na tajiri mwenyewe mpaka kadi alikuwa nayo.
Tajiri Modeuji.
Pale Yanga ni mmoja tu. Nani mwenyewe?
Yes.
JSM mpaka kadi.
Mpaka hajarudisha.
Hajarudisha mpaka leo. Mtu ambaye ni Simba damu, ni Yanga damu, ni mtu huyu mmoja tu, yule engineer.
Engineer.
Yule sasa yule ndo Yanga sasa yule. Umeona? Lakini hao wengine hawa mkononi.
Kwa dakika moja tumalizie Jeruti, ulikuwa unasema?
Sasa ndio nitakumtoa sasa kwenye Jeruti. Nilikueleza hivi, Jeruti siku ya Jumapili anaenda kufanyiwa maombi special. Tunaenda kumwombea Jeruti ndani ya Simba, tunamwombea ndani ya Simba.
Wakae tayari wana Simba.
Matukio ambayo ametufanyia sasa hivi mpaka sasa hivi yanatisha, yanaogopesha, hata unaogopa.
Bwana mimi
Ngoja ngoja nielewa. Kuleta zile gari mbili.
sitaki unisimulie, maana umeshasema inaogopa.
Ngoja nimalizie. Yanaogopesha.
Sitaki unisimulie.
Ngoja, lakini sikiliza. Kutoa zile basi mbili kwa mpigo. Unaweza ukafariki. Mimi mpaka sasa hivi siamini, ni kweli naona kama natoa matongo tongo siamini. Lakini mangoma zimetua basi la pili. Unaambiwa ile moja itakuwa inauza jezi
Sio jezi wachezaji la mashabiki.
la mashabiki, hili lingine la wachezaji.
Wachezaji.
Alafu yote haya yanapigwa branding, yanasubiria siku kukabidhiwa ubingwa. Moja yataenda Jangwani. Jangwani sasa wamesawazisha pale. Wamesema ya parking yatakaa pale masaa ya kutosha, ni mabasi mawili. Siku ngapi umesikia? Siku tatu.
Sawa, kwa kumalizia sekunde 30 tu.
La kumalizia, nilikuwa sijamaliza.
Kwa kumalizia mimi na
Ngoja sijamalizia. Nilikuwa sema Mandala tumemwahidi nitampiga viboko hivi. Juzi nimemchapa Jumamosi. Mwindi, shughuli iko kwa Mwindi sasa.
Mwindi wa Simba, wewe unalipromote basi Mwindi yeye amesema ile basi ni used. Na
Si ndio maana alibaki peke yake. Kwa hiyo mtu alimuunga mkono. Hata Yanga wenyewe walimkataa. Yaani ukishaona hata watu wa Yanga wenyewe hawakukataa. Kwa sababu watu wa Yanga sina akili, wanajua. Unajua wana akili kwamba hii basi ya bei mbaya.
Lakini sio wote.
Wote.
Yanga sio wote.
Mimi nakwambia.
Sio
Kwa nini nakwambia hivyo? Sijamuona mwana Yanga alikashifu ile gari.
Bwana mimi nitarudi.
Nani alikashifu? Kwa sababu aliyesifia ni mmoja, Ali Kamwe.